Naam, bismillah. Kama tulivyotangaziwa na ndugu yetu Sheikh Abu Nufaida hafidhahullah ta'ala kwamba panahitajika kalima baada ya aqdi ya nikah, na aqdi ya nikah imepita, na hapa pana mashekhe wengi wakubwa wakubwa. Kinachokusudiwa ni kupeana nasaha katika muda huu. Tukisema tumchague kila shekhe aliyefika hapa, maneno yatakuwa mengi, lakini kuna watu hawawezi kuniruka hapa. Sheikh Abu Hashim ndiye atakuwa mzungumzaji mkubwa katika jambo letu hili, kwa sababu yeye ni mzee wetu, shekhe wetu, hatupasi kumkiuka. Lakini nitapendelea kabla yeye kusema chochote, Sheikh Abu Abdissalam atangulie na maelezo mafupi tu kama nasaha kwa kijana wake, alafu atamkaribisha Sheikh Abu Hashim atuhitimishie hili. Kuna masheikh sijawaona, lakini najua wapo hapa na wengine nishawaona, lakini tukisema tuguse mmoja mmoja, kila mmoja aseme. Kwa Sheikh Abu Abdissalam, kwa nafasi niliyopewa naona nikuchague bwana wewe, hata wewe ungenichagua wewe. Barakallahu.
Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. Jazakallahu khaira al-akhi Sheikh al-Habibi Abul Fadil Qasim Mafuta Qasim. Kwa kweli ilikuwa imetosha asimame mzee wetu Abu Hashim, na lakini sasa sababu nishasimama, wacha niseme maneno mafupi. Mikusanyiko hii imekuwa mingi sana baina yetu. Leo tuko katika mji huu, kesho tuko katika mji mwingine, hivyo hivyo tushakwenda kwa sisi wa Tanzania Mombasa, na nyingi katika hizo ni kuhudhuria ndoa za vijana wetu, za watoto wetu, ambapo wazee wa dawa hii ambao wamekongwa ndani ya dawa hii mpaka ndevu zimebadilika rangi kwa nyeupe, kina Abu Hashim. Tunakutana hapa Abu Hashim hafidhahullahu taala mara ya pili katika shughuli kama hii. Hivyo hivyo mashekhe wanaacha ratiba zao mbalimbali kuhudhuria shughuli hii. Hii kwanza nadhihirisha ni mapenzi yaliyopo baina yetu, mapenzi yaliyopo baina yetu sisi ambao ni wafuasi wa dawa hii, dawa salafia, pamoja na walinganizi wa dawa hii, dawa salafia. Hivyo hivyo inadhihirisha ule umoja wetu, umoja tuliokuwa nao baina yetu, kwa sababu si jambo dogo mtu akafunga safari akaacha familia yake akaingia katika qit'atin min al'adhab, lianna as-safara qit'atun min al'adhab kama jaa fi riwaya, akaingia katika hali hiyo kwa ajili ya kuhudhuria, na maana inaashiria kwamba hii ni ule umoja wetu wa dawa. Tena sehemu kubwa unakuta kwamba wale walinganizi wa dawa hii, wale mashekhe zetu wa mbele waliotangulia, wao nao ndio wako mbele katika kuhudhuria misafara hii. Ina maana hii iwe ni somo kwa vijana wetu, kwa watoto wetu, kwamba somo hili tunawalea hivi, wala tunawalea mdumu katika manhaji salafi, ambayo sisi wazee wenu tuko katika hilo, na tunaomba Allah subhanahu wa ta'ala atupe thabati. Hivyo hivyo na nyinyi mshike mwenendo huu ambao ni katika mwenendo uliokuwa mwema, kwa sababu mama itakavyokuwa, wale wazee wenu watangulia lazima waondoke, na wengi katika wataondoka mwanzo, na vijana watabakia, na maana vijana ndiyo watakaoshika hatamu ya dawa hii, kuanzia katika masuala ya dawa yenyewe, kuanzia katika masuala ya kijamii wa mashabaha dhalika. Sasa kijana wetu Abdul Razak na vijana wengine ambao wamepita hapa tumeoza, na wengine maeneo mbalimbali, kwamba sisi tunawachorea ramani ya namna gani ya kupita kutengeneza umoja wenu. Sisi tumetoka Dar es Salaam, Sheikh Abdul Fadhil ametoka Tanga, Sheikh Abdalla na Sheikh Abu Hashim wametoka Mombasa, Sheikh Magwagu wametoka Tabora na wengineo mbalimbali wako wametoka maeneo mbalimbali. Nini kimewaleta hapa? Hakuna isipokuwa ule udugu uliokuwa baina yetu, ambapo wakuushika huu baada ya mafundisho yao ni nyinyi vijana wetu. Kwa nyinyi muoneshe ile mapenzi ambayo waliokuwa nayo wazee wenu. Angalia baba Mzee Amani, sisi maduati na mashehe tunawaheshimu na tunawaona kwamba hawa ni watu ahlul khair wal fadl, wanashiriki katika mambo yetu usiku na mchana. Kwa hiyo na nyinyi lazima mfuate haya, ambapo hii itakuwa ndio deni ambalo tunalowadai nyinyi. Kuna deni tunawadai kutulipa kwenu kwenda hivi hivyo hivyo. Wala mwisho ni kwamba umeingia katika ndoa pamoja wewe na bibia hapo, umeingia katika ndoa hii, deni letu sisi kutulipa ni nyinyi kuishi vyema, ambayo haya ni maagizo ya Allah tabaraka wa taala na ni maagizo ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Waashiruhunna bil ma'rufi, kwamba ishini nao kwa wema wake zetu hawa, kwa maana wake zenu muishi nao kwa wema, ambapo sehemu kubwa ya maisha ya ndoa ni sehemu ya furaha, ni mambo mazuri, mambo ya kheri wal baraka. Lakini wakati huo huo zipo changamoto za hapa na pale ambazo hatuwezi tukaziruka wala kuzivuka, lazima tuziseme, zieleweke, kwamba mtu awe ala basira. Lakini ukioanisha changamoto na faida, utakuta kwamba faida ni kubwa mno ambazo hazina idadi tukiweza kuzihesabu kila mtu katika upande wake. Kwa hiyo vijana wetu mjue hilo na muishi. Sisi tegemei kwamba tumetawanyika hapa, tumeondoka, watu nasikia migogoro imeanza bwana, si fulani hivi, mara fulani anataka kujivua, mara fulani sawa anataka talaka, mara kamwacha. Limadha? Kwa nini? Hamna sababu. Kwa kweli hili itakuwa kwamba mnaleta shida na kuikosea adabu ule mjitamaa wetu wa kisalafi ambao sisi tunafurahia na tunajifakharisha kuwa katika mjitamaa huu. Lakini kujifakharisha huku na kufurahia huku na kwamba ni yale matendo ya muamala ambayo yalikuwa baina yetu sisi wenyewe pamoja na familia zetu wale ambao wako chini yetu. Muhimu niishie hapa katika nasaha zangu. Jazakumullahu khaira. Nimwachie mzungumzaji mkuu shekhe wetu, abu yetu Abu Hashim, shekhe doktori. Kiasi kwa bwana, wewe babu, wewe babu. Sasa ngoja leo doktori amuone babu sasa. Leo ndo atamuona doktori, muangalie babu.